Okay, tunarudi sasa katika episode yetu ya pili ambayo sasa tunaenda kuzungumzia ubatizo sahihi. Namna gani utabatizwa ili uweze kwenda kuonja wokovu wako wa kweli. Tuliona katika episode iliyopita, kitu cha kwanza inabidi uisikie Injili, uhubiriwe Injili na kuiamini Injili. Na tatu ni kubatizwa kisahihi. Biblia inatuambia ubatizo uko mmoja tu. Tukisoma kwenye kitabu kile cha Waefeso sura yake ya 4 mstari ule wa 5. Waefeso sura ya 4 mstari wa 5, Biblia ina maneno haya hapa, inasema. Biblia inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanatambua ubatizo uko mmoja tu peke yake. Yamkini ya kwamba wanadamu wanazo batizo nyingi sana wamejitengenezea, nyingi nyingi mno. Kuna wale ambao wanabatiza kwa kuruka moto, wanakoka moto. Baada ya kukoka moto, mtu anaruka moto, anasema ya kwamba tayari amebatizwa. Na hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu anasema ya kwamba Bwana Yohana alisema ya kwamba yule anayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo anasema ya kwamba ukiruka moto maana tayari umebatizwa. Kuna wale wengine wanabatiza watu kwa maji machache. Na kuna wengine wanabatiza watu kwa ishara tu ya msalaba hapa. Kuna wengine wanabatiza watu kwa kuwamwagia vumbi kichwani. Batizo ziko chungu mzima na kiwango zimekwisha kuchanganya watu sana sana sana. Wengine wanasema ya kwamba ubatizo ni mmoja tu, ni wa Roho Mtakatifu peke yake. Sasa leo kulingana na maandiko, kwa sababu unataka ukombozi, mpendo wangu unanitazama, unataka ukombolewe kikamilifu juu ya mambo yote yanayokusumbua, inabidi utambue vizuri kabisa kuhusu ubatizo mmoja ni upi. Huu ubatizo mmoja ni upi? Manake nje ya huu ubatizo mmoja huwezi kuupata wokovu. Na kama watu wanateseka na mambo mbalimbali ni kwa sababu hawajaupata huu ubatizo sahihi kulingana na maandiko. Huu ubatizo mmoja una mambo makubwa mawili ya msingi ambayo inabidi uyajue. Jambo la kwanza kabisa ni nini? Jambo la kwanza kabisa ambalo unapaswa kulielewa, ubatizo sahihi unapaswa uwe ndani ya maji mengi. Narudia kwa mara nyingine, ubatizo sahihi unapaswa uwe ndani ya maji mengi, sio kwenye maji machache, sio kuruka moto, sio kumwagiwa vumbi. Ubatizo inabidi uwe kwenye maji mengi. Hilo ndio jambo la kwanza la msingi. Lakini jambo la pili ni lipi? Jambo la pili inabidi uelewe ya kwamba ubatizo inabidi jina la Bwana Yesu litamkwe wakati wa kubatizwa kwako. Ukifanya kitu hiki kikifanyika, basi hapo unakwenda kuupokea wokovu wako mkamilifu na ukombozi wako mkamilifu, na unakuwa huru mbali na utumwa wote. Sasa tunaangalia hatua ya kwanza. Kwa nini kwenye maji mengi? Ubatizo unapaswa kuwa kwenye maji mengi kwa sababu moja kubwa ya msingi ya kimaandiko. Sababu moja kubwa ya msingi ya kimaandiko. Sababu kila kitu cha kwetu lazima kiwe na msingi wa kimaandiko. Kama sio hakina msingi wa kimaandiko, hatuwezi kukishikilia. Kwa hiyo sasa, jambo la kwanza kubwa la msingi la kimaandiko, kwa nini ubatizo unapaswa kuwa kwenye maji mengi? Kwa sababu ubatizo unakuunganisha na kifo cha Bwana Yesu, kuzikwa kwa Bwana Yesu na kufufuka kwa Bwana Yesu. Matendo haya matatu ya msingi ndio yanayoleta ukombozi wako kwa asili mbaya, ukombozi wako kutoka katika vitu vya kikabila, ukombozi wako kutoka katika laana za ukoo na familia. Kifo cha Yesu, kuzikwa kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu, unabidi uunganishwe na hivi vitu katika ubatizo. Sio maneno ya kwangu mimi, ni maneno ya Bwana Yesu, ni maneno ya Mungu mwenyewe. Tunaweza kusoma katika kitabu cha Warumi sura yake ile ya 6. Warumi sura ya 6 mstari wake ule wa 3 mpaka wa 5. Utasoma pale na utaona ya kwamba ubatizo na kuunganisha na tendo hili la baraka.
La kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Warumi sura yake ya 6 mstari wake huo wa 3, Biblia inasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Unaona, amesema ya kwamba sisi sote tuliofanyaje? Tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika nini? Katika mauti yake. Kitu cha kwanza ni mauti, ni kifo. Kwa hiyo ubatizo unafungamanishwa na kifo cha Bwana Yesu, unakuunganisha wewe na kile kifo cha Bwana Yesu, kile kifo ambacho ulipaswa ukife wewe, Yesu akafa kwa ajili yako. Kwa hiyo ili wewe uweze kukombolewa, lazima uunganishwe na kile kifo. Na unaunganishwaje? Kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo jambo la kwanza, unaunganishwa na kifo cha Bwana Yesu. Tuendelee mstari wa 4. Anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kitu cha pili, unaona, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kumbe ubatizo, kitu kingine cha pili ambacho kinafanya katika maisha yako, kitu kingine ambacho kinafanya katika hali yako ya kiroho ni kukuunganisha wewe mtu wa Mungu na nini? Na kuzikwa kwake Bwana Yesu. Unapata faida ile ambayo ilikuwa sababu ya Yesu kuzikwa kwake, faida ile na wewe unaipata. Kwa hiyo unaunganishwa na kuzikwa kwa Bwana Yesu kupitia nini? Kupitia ubatizo. Angalia umuhimu wa ubatizo ndani ya maji mengi na thamani yake. Unaona, anaendelea, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka. Kitu cha tatu kinatamkwa hapo ni kufanyaje? Kufufuka. Kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kitu cha tatu cha baraka katika matendo haya matatu, ambalo tendo la kwanza ni kufa, la pili ni kuzikwa, la tatu ni kufufuka. Kwa hiyo unaunganishwa na kufufuka kwa Bwana Yesu, ambako ndio kuliashiria ukombozi wenyewe. Wewe unaunganishwa nako sasa na kule kufufuka kwake. Unaona? Kwa hiyo jinsi Kristo alivyofufuka na wewe unafufuka katika upya wa uzima. Maanake asili mbaya inaondolewa, laana zinaondolewa, mikosi inaondolewa, roho zilizokuwa zinatembea na wewe za ukoo na za kifamilia na za kikabila la kwako zote zinaondolewa, na hapo unaonja kuwekwa huru. Ndiyo maana mstari wa 5 namalizia kwa kusema hivi. Angalia mstari wa 5 anamalizia, anasema kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika naye kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa hiyo kumbe ubatizo unakuunganisha. Sijui kama unapata neno lenyewe hapo. Ubatizo unakuunganisha na matendo haya ya baraka matatu makubwa ya msingi yanayoleta ukombozi katika maisha yako. Kwa hiyo kwa nini kwenye maji mengi? Ni kwa sababu ubatizo unapaswa ukuunganishe na kifo na kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo usipobatizwa kwenye maji mengi, maana yake unajiondoa mwenyewe na tendo hili la baraka na matukio haya matatu ya baraka: kifo cha Bwana Yesu, kuzikwa kwa Bwana Yesu na kufufuka kwa Bwana Yesu. Unajiondoa katika baraka hii hapa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, napenda uone umuhimu wa ubatizo. Yesu, Biblia inatuonyesha ya kwamba alibatiza kwenye maji mengi. Injili ya Yohana sura yake ya 3 mstari wa 22. Biblia inasema hivi: baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Mstari wa 23 anasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Kwa sababu huko kulikuwa kuna maji tele. Maji tele tunaelewa ya kwamba manake ni maji mengi. Kwa hiyo ubatizo unapaswa kuwa kwenye maji mengi. Kwa nini unapaswa kuwa kwenye maji mengi? Sababu nimeshakwambia tayari, ni kwa sababu ubatizo unabeba ama unakuunganisha na kifo na kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Kule kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu ndio upatanisho wa kwako, ndio unaokupatanisha wewe na Mungu. Wewe kwa asili nilishatangulia kukuonyesha ya kwamba ulizaliwa ulishashindwa, umezaliwa katika hali mbaya, umezaliwa tayari muongo, umezaliwa tayari mpenda mila, umezaliwa na vitu na desturi, umezaliwa na vitu vingi viovu, vitu vingi vibaya. Kwa msingi wa kuzaliwa kwako na maisha yako, maana yake wewe ni mtu ambaye hukupaswa kuonana na Mungu, na mwisho wa maisha yako ulipaswa kwenda kuzimu. Ilibidi upate upatanisho. Unaona? Sasa Yesu alienda kuifanya ile kazi ya upatanisho. Huku kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu ilikuwa ni kazi ya kukupatanisha wewe. Kumwaga ile damu pale msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya kukupatanisha wewe. Sasa ili uunganisho na hilo tendo la upatanisho, ndio maana yake inabidi ubatizwe. Kifo cha Yesu kilikuwa ni kwa ajili ya kukupatanisha. Rumi sura ya 5 mstari wa 9 ule mpaka wa 10. Biblia inasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Katika episode iliyopita nilikwambia ya kwamba tunaokolewa. Kuokolewa ni unaokolewa kutoka kwenye nini? Unaokolewa kutoka katika ghadhabu ya Mungu, kutoka katika hasira ya Mungu. Ndio wokovu maana yake. Unaona? Sasa hapa anatuonyesha Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Paulo ya kwamba ubatizo unatufanya kwamba tunahesabiwa haki, na baada ya kuhesabiwa haki tunaokolewa na ghadhabu yake. Tendo la pili ni kuokolewa na ghadhabu yake. Unahesabiwa haki na kuokolewa na ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo kifo cha Yesu kinakupa wewe kuhesabiwa haki, na damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inakupa wewe kuhesabiwa haki na kuokolewa na ghadhabu ya Mungu. Sasa ili tendo ili likufikie wewe, inabidi lazima ubatizwe, jinsi ambavyo tumeona katika sura ile ya 6. Maanake ukibatizwa ndio unaunganishwa na hiki kitu. Mstari wa 10. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Biblia inatuambia ya kwamba kwa njia ya mauti ya Bwana Yesu Kristo tumepatanishwa. Lakini tena anasema baada ya kupatanishwa tunaokolewa tena katika uzima wake. Haya matendo unayapokea kupitia ubatizo. Kwa hiyo usipobatizwa unajiepusha mwenyewe na hii baraka kuu sana ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yako na katika hali yako ya kiroho. Kwa hiyo ubatizo unapaswa kuwa kwenye maji mengi. Hiyo ndio sababu kubwa ya msingi. Sasa kwenye maji mengi nimekwambia ya kwamba jambo la kwanza kabisa kuonyesha ya kwamba ubatizo unapaswa kuwa kwenye maji mengi, na kwa nini kwenye maji mengi. Na jambo la pili nimekwambia jina linapaswa kutamkwa. Jina inabidi litamkwe. Jina la nani inabidi litamkwe? Jina la Bwana Yesu Kristo inabidi litamkwe. Bwana Yesu aliagiza hivi yeye mwenyewe kwa kinywa chake kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 28:19. Bwana Yesu aliagiza hivi. Aliagiza nini? Tunaweza kusoma Mathayo 28:19. Mathayo 28:19, Bwana anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina, mkiwabatiza kwa jina moja, jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu amesema mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mpendwa wangu, kwenye episode iliyopita nilikuonyesha ya kwamba Yesu sio nafsi ya pili ya Mungu.
Yesu ndiye yule Yehova wa Agano la Kale. Na hapa narudia kwa mara nyingine, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu sio nafsi tatu za Mungu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni sifa za Mungu mmoja. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni sifa za Mungu mmoja. Mungu hana nafsi tatu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni sifa zake. Kwa hiyo huyu Mungu yeye yuko mmoja, ila huyu Mungu mmoja yeye ni Baba, yeye ni Mwana, yeye tena ni Roho Mtakatifu. Kuna wakati alifanya kazi kama Baba na kuna wakati alifanya kazi kama Mwana, na leo anaendelea kufanya kazi ndani ya kanisa akiwa kama Roho Mtakatifu. Wakati mwingine, wakati utakaponiuliza maswali kuhusu jambo hili, nitakuelezea kwa kina. Leo sasa hivi kwa kuwa ninazungumzia kuhusu ubatizo, basi nisiingie kwa kilindi hapo. Nasubiri swali lako, ukiniuliza nitakueleza kwa kina kuhusu hilo jambo. Sasa, lakini kwa kifupi tu inabidi uelewe namna hiyo. Inabidi uelewe ya kwamba Baba, Mwana, Roho Mtakatifu sio watu watatu tofauti. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni mtu mmoja. Ndio maana Bwana Yesu Kristo mwenyewe amesema ukabatize kwa jina, sio majina. Mimi hapa ni baba, watoto wangu wananiita baba, lakini baba sio jina langu. Mimi tena baba yangu ananiita mwana, lakini mwana sio jina langu. Mimi tena nina roho, lakini roho sio jina langu. Jina langu ni nani? Naitwa Frank Masanja, ndio jina langu. Hata ukimuita mtoto wangu, ukimwambia hebu nitajie jina la baba yako, mwanangu hawezi kukuambia ya kwamba baba yangu jina lake baba. Hawezi kurudia kitu kama hicho, sababu anajua baba sio jina. Kwa hiyo mpendo unanitazama, baba sio jina, inabidi ujue. Mwana sio jina, Roho Mtakatifu sio jina. Unaitwa baba ni kwa sababu umepata sifa ya kuzaa, ndio maana unaitwa baba. Unaitwa mwana kwa sababu umezaliwa. Kwa hiyo sio majina hayo. Yesu alikuwa anataka nini? Jina. Sasa pasipo mimi kuingia kwa kilindi sana kwenye haya mambo, nimekwambia kuna mambo mengine nayaacha ili wewe uniulize maswali. Lakini wako watu waliagizwa kuhusu hii kazi. Kina Petro waliagizwa, kina Yohana waliagizwa, wale mitume 11 ndio waliagizwa kufanya hii kazi katika ule mlima wa Mizeituni. Sasa kama sisi tunashindwa kulitambua jina la huyu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni nani? Huyu mtu mmoja mwenye hizi sifa tatu ni nani? Kama sisi tumeshindwa kulipata jina lake huyu mtu, inabidi tuwaulize kina Petro, tuwaulize kina Yohana, nyinyi mlilitambua jina la huyu mtu? Mlilitambua jina la huyu Mungu? Jina lake ni nani? Mliwabatizaje watu?